Tumekuwa tukipokea taarifa kadhaa za vitendo vya rushwa dhidi ya huyu bwana Tengeneza, na inaonekana kwamba safari hii 40 yake imetimia. Na wiki iliyopita tulipokea taarifa mbili dhidi yake, zote zinatoka kwa wafugaji wa kijiji cha Mapanga, na kwamba amekuwa akiwataka rushwa ili awape vibali vya kuingiza mifugo katika kijiji cha kwake ambacho yeye ni afisa mtendaji. Kwa hiyo baada ya kupokea taarifa mbili hizo za wiki iliyopita, tuliamua kufuatilia na uchunguzi wetu ukathibitisha kama ni kweli ameomba rushwa ya shilingi 300,000 kutoka kwa taarifa yetu mmojawapo ambaye ni mfugaji. Sasa tarehe 30 Oktoba mwaka huu mfugaji huyo sasa akawa ameambiwa na huyu mtumia wetu kwamba sasa ampelekee fedha. Kwa hiyo sisi tukampeleka akiwa ameambatana pamoja na afisa wetu, wakaenda mpaka ofisini kwake kumpelekea hizo fedha. Lakini huyu bwana sasa ni anasema yeye ni mzoefu, kama nilivyosema, tumekuwa tunapata taarifa zake mara kadhaa, na yeye alipofika pale akaanza kumhoji huyu bwana, huyu bwana mwingine ni nani huyu? Kwa sababu mimi nimeshakosa kosa sana TAKUKURU bwana. Unaona? Akaelekeza sasa, wewe ambaye sasa yule mfugaji mtoa taarifa yetu, nenda nje chooni kaeka hiyo fedha. Unaona eh? Alafu wakati huku nyuma amebaki sasa huyu afisa wetu akaanza kumhoji, wewe nani, umetoka wapi, nipe vitambulisho wako na vitu kama hivyo. Unaona? Sasa yule mtu wa taarifa alivyoenda kule chooni hakuweka ile fedha. Akarudi. Akarudi afu akaondoka. Yule bwana alipoona ameondoka akaenda chooni kuangalia, anakuta hamna fedha. Akakimbilia akafuata. Sasa mbona hujaweka hela? Yeye akamwambia bwana, mimi sitakaje hela chooni wakati nataka niandikie barua kama kibali sasa, kwa sababu huyu kwa taarifa yetu ana mifugo 48, ng'ombe zake 48 kutoka kijiji jirani cha Sagala. Unaona? Kwa hiyo alikuwa analeta pale, ndio akasema ili tukuruhusu kuingiza hapa lazima utoe hiyo hela. Kwa hiyo alipoenda chooni akakuta hamna, anamuuliza akasema, mimi siwezi kutoa hela katika chooni. Basi akamwambia, basi njoo. Weka, peleka hapo nje, kuna mti hapo. Chini ya mti kuna mti, kuna jiwe, weka chini ya jiwe. Huyu afisa, huyu mtu wa taarifa akaenda akaweka fedha pale. Lakini aporudi sasa, kwa sababu kwenye jiwe sasa anaona nje sio mbali. Arudi ofisini anambia sasa nipe barua. Huyu bwana akaanza kusema, barua nitakupa siku nyingine, sina mihuri. Anamuuliza mbona mihuri iko hapo? Sasa kuna mashahidi, maana kama kuna afisa wetu naona vitu vyote vinavyoendelea. Unaona? Mihuri si iko hapo, anasema hii huu muhuri huu kwanza wewe nimepata shaka na wewe kidogo. Unaona? Naona kwa ule uzoefu wake wa kupokea rushwa na nini, akawa anaona kama amepata shaka kidogo. Lakini baada ya pale tulimkamata. Tulimkamata na tunatarajia baada ya kukamilisha uchunguzi wetu tutamfikisha mahakamani leo.